Kwa majina anaitwa Dr. Grace Charles Ntogwisangu, mimi ni mganga mkuu wa halmashauri ya Singida DC, na tumekuwa na madaktari wetu bingwa kwa muda wa siku hizi 5 tangu Jumatatu mpaka leo Ijumaa, na tumekuwa na madaktari bingwa wa aina 5 kwa maana mama na mtoto, upasuaji, magonjwa ya ndani, lakini daktari bingwa wa ganzi na usingizi. Kwa kweli ujio wao umekuwa na faida kubwa sana kwetu kwa sababu imeweza kusogeza huduma karibu. Wateja ambao walikuwa wakipata huduma za kibingwa maeneo ya mbali wameweza kupata huduma hizi kwa karibu na kwa sehemu moja, tunasema under one roof, yani anapoingia hapa anapata huduma zote anazozihitaji. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana imewapunguzia changamoto hiyo. Lakini tushukuru sana, tushukuru serikali yetu ya awamu ya 6 chini ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kutusogezea hizi huduma, kwa sababu kama mnavyofahamu halmashauri ambazo zimekaa pembezoni ama vijijini, wananchi wao wanapata shida kwenye kupata huduma. Kwa hiyo kwa kuliona hilo kutusogezea, basi wananchi wamenufaika na mwitikio umekuwa ni mkubwa. Kwa upande wetu sisi kwa hizi siku mpaka siku ya jana tumeona zaidi ya wagonjwa 100. Kwa hiyo unaweza kuona mwitikio jinsi ambavyo umekuwa mkubwa. Lakini pia uwepo wao hapa umeweza pia kuongeza tija kwa wataalamu waliopo, kwa sababu ilikuwa pia ni sehemu ya wao kujifunza. Kwa hiyo tumepata pia elimu, tumeongeza ujuzi tulionao, lakini pia imesaidia kwa wananchi. Mfano kwa tukio kama la leo, kuna mama ambaye alikuja akiwa na hali mbaya sana, ambaye kama ingebidi kumpa rufaa basi ingechelewa kidogo, pengine angepoteza uhai, lakini aliweza kusaidika kwa sababu madaktari bingwa walikuwepo hapa na sasa hivi anaendelea vizuri. Nafikiri mpata wasaa mtaweza kwenda kumuona wodini kwa ajili ya kupata ushahidi zaidi. Kwa hiyo kiufupi tushukuru sana serikali yetu, lakini pia tuwashukuru kwa mwitikio wao pia na moyo wa kuweza kuwasaidia wananchi wenzao. Asante.